E bana, leo ni siku ambayo Rayvanny ameongeza umri wa kuishi na ni siku ya birthday yake, ambapo kwenye birthday yake leo amepata wishes nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali ambao wamemwish birthday Rayvanny, lakini pia kubwa zaidi ni kutoka kwa baby mama wake ambaye ni Mama Jaden. Hapa namuongelea mwanadada ambaye anaitwa Fahyvanny ambaye ni mzazi mwenzake, ni mtu wake ambaye pia na yeye ameweza kumposti Rayvanny kwenye birthday yake. Lakini pia kumposti ni jambo moja na kile ambacho anakiandika ni jambo lingine tena. Unajua Fahyvanny amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi yupo very romantic sana kwa Rayvanny. Kuna vitu ambavyo pia anavifanya vinafanya tuamini kwamba ni kiasi gani anamuelewa na ni kiasi gani anampenda huyo mume wake mtarajiwa, ambapo kupitia birthday ya leo ameposti picha mbalimbali ambazo pia ni za Rayvanny, ni za photoshoot ambazo walienda wote, picha kama 8 hivi, ambapo katika picha 8 zote picha 7 wamepiga yeye pamoja na Rayvanny, alafu picha moja tu ndo wamepiga na mtoto wao ambaye ni Jaden, mtoto wao pekee wa kiume ambaye ni Jaden. Sasa hizo picha Fahyvanny ameziambatanisha na caption inayosomeka "Happy birthday my one and only husband Rayvanny, nakupenda sana kila siku za maisha yangu. Namwomba Mungu atujalie na atutimizie kila hitaji la mioyo yetu. Na kuombea mafanikio mengi katika kazi zako mume wangu, nakupenda na kuthamini na nakuheshimu pia. Tusameane pindi tunapokoseana. Binafsi naomba tu univumilie maana nina mdomo sana. Na kingine mume wangu, simu yako kushika siachi, hilo ulijue. Nakupenda sana sana kuliko chochote hapa duniani." Wameona the way ambavyo ujumbe ni mtamu Fahyvanny aliyomwandikia mume wake huyo ama mpenzi wake huyo ama baby daddy wake huyo ambaye ni Rayvanny, kitu ambacho pia kimeweza kufanya kutuamini kwamba kweli ni jinsi gani anampenda. Ukiacha tu ile special day ambao ni siku yake special Rayvanny, basi moja kati ya vitu pia ambavyo vinaonekana hapa ni pamoja pia na hisia ambazo ziko real, lakini pia wataalamu wa mambo wanaitafsiri hii kama kijembe na wanatafsiri kama pia ni dongo ambalo linaenda kwa Paula, yule ambaye amewahi kudate na Rayvanny ambaye ni ex girlfriend wake, kwamba Fahyvanny anamuonyeshea Paula kwamba yeye ni mshindi na yeye kwa Rayvanny ni kama vile kopo na maji, yani hawawezi kuachana by any means, unajua. Sasa moja kati ya kitu pia ambacho kimeonekana hapa ni kwamba Fahyvanny yeye bana, Fahyvanny ni kama vile pia anamfikishia ujumbe Paula kwamba Rayvanny ni wa kwangu na sitomuacha tena. Unaikumbuka ile juzi kati nilikuleteni, ama pia kuna story ambazo zilitrend kuhusiana pia na Fahyvanny kujiita mke wa Rayvanny, mke wa Rayvanny. Sasa baada ya mapapalazi kumtafuta, kwa nini anajiita mke wa Rayvanny ikiwa pia bado hawajafikia hatua ya kuwa mke na mume, akatujuza na kutupanga kuhusiana pia na wao kuwepo kwenye process za kutoleana mahari, yani kwamba Rayvanny yupo kwenye process ya kumtolea mahari Fahyvanny siku yoyote ile pale ambapo pia Fahyvanny anakwenda kuwa mke rasmi kabisa wa mtu mzima Rayvanny, Vanny Boy, unajua. Na kuonesha hili Rayvanny pia alianza kwa kuchora tattoo, akaichora tattoo ya jina la Fahyvanny mkononi walipokuwa wamerudiana, na akawa pia anaposti naye maneno kwamba najiuliza hivi, kwa nini nilikuacha, niliachaje piece kali kama hii hapo, unajua. Of course ukimwangalia Fahyvanny, she's so pretty, yani ni mzuri kweli kweli, anavutia hivyo, unajua. Sasa kukomeshana kama kunaendelea kwenye mitandao ya kijamii huko, kukomeshana kunaendelea kati yake yeye pamoja na Paula, ni kama vile anamkomesha Paula kutokana pia na haya ambayo yanaendelea, mapicha picha kama yote na makopa kopa kama yote na maneno fulani hivi sweet words ni kama zote. Nimeona comments za watu mbalimbali ambao wameweza kucomment. Comment ya kwanza kabisa ni ya Rayvanny ambayo ameandika my life, akaweka na kopa la moyo, lakini pia ikawa replied, akaireply Fahyvanny na kuandika my life, unajua.
Official Nandy nimeona amecomment hapa kaandika happy birthday to Shemshem, na kwa kweli huo mdomo itabidi tuchome na mshumaa, najua zile. Alafu yake reply kwamba mdomo unaniponza. Hatari sana. Lakini pia comments za watu zimekuwa ni nyingi sana, wengi sasa wakimwishi Rayvanny kwenye siku yake pendwa kabisa na siku yake maalum, ambapo pia anaongeza mwaka mwingine, lakini kubwa zaidi ni hizo wishes ambazo amezipata kutoka kwa mke wake, ambapo mke wake huyo sio tu anaamua kushare kile ambacho anakiona na sio tu anaamua kuexpose feelings zake kwa mtu mzima Rayvanny, bali anaamua pia kuonyesha umma ama kuwapiga vijembe wale ambao walizani yeye na Rayvanny hawatafika popote. Ni kama vile anatumia ule msemo ambao sasa hivi umeenda sana kwamba mwalimu wa mathe alisema hatufiki mbali, hapa ni wapi? Ni kama vile pia anamwambia Paula, maana Paula kipindi ambacho yupo na Rayvanny ni maneno yalikuwa yanamtoka mengi sana kwamba wewe ulikuwa wa kwanza tu, lakini watu ndio tunamaliza na hapa ndo amefika. Sasa ni kama Fahyvanny anamwambia Paula kwamba ulisema hatufiki mbali, hapa ni wapi? Ama anamwambia ex za Rayvanny kwamba mliosema hatufiki mbali, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Yeah, iko hivyo bana. Mambo za watu hizi, mambo za makopakopa, mambo za mapenzi, mambo za mahusiano, mambo za malavidavi. Kitu pekee ambacho pia kinazingatiwa hapa ni moyo. True love ndio kitu ambacho kinazingatiwa na ndio kitu pekee ambacho mtu inabidi ukijue na ndio kitu pekee ambacho mtu inatakiwa pia ukizingatie. Lakini utakumbuka kipindi ambacho Rayvanny ameachana na Fahyvanny, though hakujawahi kuwa na sababu ambayo ipo straight moja kwa moja kwamba chanzo cha hawa watu wawili kuachana kilikuwa ni nini, ila sasa Fahyvanny hajawahi kumdate mtu yeyote baada tu ya yeye kubwagana na mtu mzima Rayvanny. And I think ni moja kati ya kitu ambacho kimesaidia sana mpaka hawa wawili wakaja wakarudiana na Rayvanny akaamua kurudisha moyo. Nasema even if hata kama alikuwa amekosea Fahyvanny kipindi ambacho wanabwagana, sasa kitendo chake cha kuwa mtulivu, cha kutulia, ndio kitendo ambacho pia kikarudisha na moyo wa mtu mzima Rayvanny kwamba okay, kwani mimi nafanya mangapi? Alafu of course na yeye pia ni binadamu. Kama ni binadamu anapaswa pia kusamehewa na anastahili kusamehewa vile vile. Sasa tutafanyaje? Au ni kipi hasa ambacho natakiwa nikifanye zaidi ya kumsamehe mke wangu? Nadhani pia ni moja kati ya kitu ambacho kilisaidia sana hawa wawili pia kurudiana na kurudisha penzi, na wao mambo zao zikaendelea kuwa moto na zimeendelea kuwa moto kama hivi ambavyo mambo ziko moto kweli kweli. Obana noma sana, yani noma kweli. So sisi Marjo Media, we wish you all the best on your couple, na tunamuishi pia Vanny Boy maisha marefu kabisa, pia aendelee kupata maisha marefu mpaka aje awaone wajukuu zake na vitukuu vyake pia. Lakini all best ziende kwako wewe ambaye umekuwa ni mfuatiliaji wetu mkubwa kabisa wa Marjo Media. Kama hauja subscribe, make sure ume subscribe our YouTube channel at Marjo Media. Mimi naitwa Mshomari Toto.